Afande Selle na Soggy Doggy wameamaliza rasmi. Utakumbuka juzi nilikupa story inayomwonyesha Afande Selle akiwa anashuka kwenye treni, lakini akiwa ametoa makavu ya nguvu sana kwenda kwa Soggy Doggy, msanii mwenzake mkongwe wa hip hop ambaye wamefanya kazi kwa muda mrefu sana. Sasa Afande Selle alichukizwa na kauli ya Soggy Doggy kusema kwamba Ufalme wa Rhymes ulikuwa unamstahili Professor J na si yeye. Sasa kauli hiyo ilimfanya Afande Selle akazungumza na kusema kila siku anazungumzia kitu kama hicho, akisema kwamba kwa nini asijiseme yeye na yeye alikuwa kwenye mchuano na vitu vingine vingi tofauti tofauti. Lakini Afande Selle pia alimtania Soggy Doggy, yeye ni kichwa basi. Sasa Soggy Doggy alichukua picha yake hii ambayo unaiona hapa akiwa na Afande Selle na kuandika, hapa itakuwa nilifanyiwa sana editing niwe handsome. Selle ni kaka yangu kiumri na itabaki hivyo, ila kama ambavyo shabiki wa Simba hawezi kusema Yanga ni bora au Yanga akasema Simba ni bora, ndivyo pia siwezi kusema Selle alikuwa bora kuliko Professor J. Na huo ni mtazamo wangu ambao kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake. Sijawahi na sitawahi kuwa na chuki binafsi na Afande Selle, kwa sababu pia wimbo wake wa Darubini Kali niliutengeneza mwenyewe na ukaenda sana na kuniongezea kitu kikubwa kwenye CV yangu. Watanzania tunalilia sana demokrasia, lakini wenyewe kwa wenyewe hatupeani hizo demokrasia. Mwenzio akiamini kwenye Chadema yake na wewe ukaamini kwenye CCM yako, shida iko wapi? Atakuja mtu atakwambia ni mambo ya zamani yalishapita. Tunamzungumza Marijani Rajab, Bob Marley, Hayati Nyerere na wengine. Itakuwa Mfalme wa Rhymes wa mwaka 2003. Kuna vijana kibao hawakuwepo na sio mbaya wakisikia. Mwisho kabisa, kaka yangu Selle anabaki moyoni mwangu kama familia na mshauri wa mara kwa mara, huenda kuliko wasanii wengi sana. Media yoyote itakayopiga simu kwangu kutaka niongee hili, NB ya Jongo ihusike. Kwa hiyo hataki kabisa Soggy Doggy kulizungumzia hili, lakini baadaye Afande Selle alikuja kuomba radhi, alimuomba radhi sana Soggy Doggy kwa kile ambacho alikizungumza kupitia media ile ile ambayo Soggy Doggy alitoa maoni yake na kusema kwamba Ufalme wa Rhymes ulimstahili Professor J na si Afande Selle. Nazungumzia kwenye radio ambayo anafanya kazi Soggy Doggy mjini FM, ameomba msamaha wazi wazi na amezungumza vitu vingi sana kwamba Soggy Doggy amekuwa ni mtu wake wa karibu, anaenda kushiriki kwenye mambo yake, mtoto wake alivyomaliza shule alienda na vitu vingine tofauti tofauti. Msikilize hapa Afande Selle namna ambavyo ameomba radhi Soggy Doggy na imependezwa na watu wengi kweli kweli. Maoni yako tayaweka kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni Sadi TZD, hii ni Simulizi na Sauti.
Ndugu yangu Ngaiza, ndugu yako bwana hapa, Baba Tundaya Afande Selle, ndugu yako. Yaani wewe ni ndugu yangu, ndugu yangu sana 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 kupita kawaida. Yaani hapa naongea nimefadhaika sana yani. Sio tu kwako, kwa familia yako. Niliongea na brother yako pia Anicet, nilimfuata akaniambia jinsi gani anavyojisikia kama familia, na mimi nimejisikia vibaya zaidi, na nimeomba radhi sana Anicet, nimemwambia sijajisikia vizuri sana. Hata leo nimeamka, of course nimekutana na ndugu zangu pia, ameniambia yani ni mambo ambayo yani ni vitu vya fedheha sana, najiona kama nimefedheheka sana yani najisikia vibaya. Wewe mwanangu, nakwambia ukweli, ni kibinadamu kabisa, nakuomba radhi sana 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 Ngaiza ndugu yangu, kwa sababu pia yani sikuwa namaanisha chochote pale, nakwambia ukweli mwanangu yani. Lakini ndio hivyo, sometimes ndio kwenye mitungi nini, alafu kama vile hata washikaji hamna yeyote ambaye alimaanisha kitu kibaya chochote yani. Ndio maana unaona mimi mfano ingekuwa ni jambo serious labda ningerekodi kwenye simu yangu, lakini ilikuwa ni utani utani, Maria akawa na rekodi pale, na yote ni kwa sababu pia kulikuwa na tulivyoona ile clip yako kuhusu mambo ya ufalme unaiongelea, tukakaa vile tumezoea kama kamjadala ka utani utani ka kawaida, ambacho hata wewe mwenyewe unajua tukisafiri kundi huwa tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusu wenzetu ambao hatupo nao katika mazingira ya utani, visa, vituko. Kwa hiyo ilikuwa kama vile hivyo, yani issue ndogo tu. Kwa hiyo tukazungumzia jambo la clip yako ulivyozungumzia ufalme pale na mambo kama hayo, lakini kwa sababu pia Fid Q alikuwepo pale, ikaja ile hoja kama bwana sio Sogi, hata Fid Q mwenyewe aliimba kwamba ambaye Soggy Doggy hamtaki. Kwa Fid akakavya anajielezea, mimi sikusema kwamba simtaki afande, tu niliimba tu kwamba Sogi ndio ikawa kama story fulani, kwa na mambo ya ulevi ulevi, tukasema basi tutie tu masiara. Sasa mimi nilikuwa nashuka pale Morogoro, tulishafika pale kwenye station unajua kwa masiara, na ukumbuka hapo tumepiga piga mtungi kwenye treni mle, yani hiyo yani ushikaji tu, yani haikuwa shida yoyote, yani nimefadhaika sana baada ya kuona kwamba jinsi ilivyochukuliwa na watu na namna ilivyo tofauti kabisa. Mimi ni mzazi, wewe mwanangu nafahamu mimi ni mzazi, mimi ni rasta, mimi ni mtu ambaye wewe ndugu yangu kwenye mambo yote mwanangu, umekuja kwenye mwanangu Tunda alipomaliza chuo kikuu, sherehe yake ulikuja, harusi yangu umekuja, Bongo Flava nakumbuka hata kwenye Bongo Flava yangu ile nyimbo ya mtazamo ilivyopigwa nilikuomba uimbe verse ya Jay. Mimi najua Jay wewe mwanae na una haki, kila mtu ana shabiki wake mwanangu, najua mimi mwenyewe Jay shabiki wake, Lakini pengine labda ilitokea tu kama bahati siku mimi nikashinda. Sababu sometimes sio kila timu inayocheza vizuri ndio inayopata ushindi. Of course Jay ni mkali sana, lakini pengine ile siku ya tukio mimi nilikuwa na bahati. Unashangaa mechi inaisha, mlicheza mpira vizuri lakini mnafungwa. Kocha anasemaje bwana, bahati haikuwa upande wetu. Kwa mwanangu mimi nisamehe sana, lakini masuala ya ufalme pengine masuala ya bahati tu ambayo yani yanatokea tu. Kwa hiyo nikasema da, mbona hii kitu cha kawaida? Sababu hata mimi nilipata bahati. Wewe mtu wa mpira. Kipindi fulani nakumbuka Uingereza iliwahi kuchukua ubingwa Leicester, lakini sio kwamba ati Liverpool haikuwepo, Manchester haikuwepo, Arsenal haikuwepo, si City haikuwepo, zote zilikuwepo, lakini bingwa akawa Leicester ambaye hakutegemewa. Sio kwamba labda alikuwa mzuri zaidi ndio, lakini pia alikuwa na bahati kwamba alikuwa mzuri kwa kiasi chake, pia alikuwa na bahati akachukua kombe. Kwa hata mimi mambo ya Ufalme wa Rhymes pengine ni bahati tu, lakini nakubaliana na wewe kwamba je, yuko vizuri, ila pia kuna watu ambao wanaamini Afande Selle yuko vizuri, hata kama sio wakati wote, ila kwa wakati ule alikuwa vizuri zaidi. Hivyo tu mwanangu, kwa mimi nisamee, tulikuwa fanya kama utani, wala sikujua kama itakuwa big deal, yani inaniumiza wewe ndugu yangu. Ndio maana nasema najisikia vibaya kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Nisamee wewe ndugu yangu, kutoka kwenye moyo wangu sakafu, nisamee. Huu ni utoto nimefanya, ni utoto tu, yani utuachane na mambo ya kitoto mwanangu. Mimi nimefanya utoto tu basi. Wewe 7 mara 70, wewe ni Mkristo mwanangu, ngaisa. Ya, Mungu akubariki ndugu yangu, niwe radhi bwana. Mungu akubariki bwana.